Na good news.
Okay, I'm all ears.
We are getting married.
Congratulations, lini?
By the end of this week.
Wapi invite yangu?
Hatuna pesa za kuprint invites.
Mmetumia pesa zote kupanga harusi hadi za kuprint invite zikakosekana.
Actually, pesa ya harusi pia hatuna.
Mnapanga kufanya harusi aje kama hamna pesa?
Look, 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 look.
Hii ni group gani mmeniingiza?
Mabeste zetu wote tumewaingiza hapo watufanyie mchango.
Mchango?
Eh, harusi tunapanga.
Tusha bajetia kila kitu. Total ni 3.5 million. Tunataka high end cutlery and a very expensive wedding cake.
Eh, ile cake kubwa.
Suti ya bwanangu na gauni yangu nataka ikuwe made from very expensive fabric.
Mmepanga hizi zote na pesa za watu wengine.
Eh, so kila mtu anafaa kucontribute kitu 30K each. Kama huwezi pata the 30K, chukua hii uitishe marafiki zako pesa.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Yaani mnanipea di proforma niwaitishie more money if siwezi raise kiwango mnahitaji.
Hey, tujazie kwa mabeste zako, bora by the end of the week utuletee 30K.
Hadi deadline ya kutafutia pesa mnanipea.
God have mercy upon us.
Mmepanga harusi ya 3.5 million kwa bill za watu. Mnatafutana huko nje, mnapendana, mna plan kuishi pamoja, alafu sasa mnaigeuza shida ya watu wengine.
Hey bro.
Si, nikitoa pesa harusi yenu, bibi yako atakuwa anakuja sleepover kwangu.
Hizi ni gani umeanza?
Hakuna cha bure. Nikitoa mchango ya harusi yenu, niko na shares kwa demu wangu. Kwanza ukitoka hapa, abaki nyuma nimuone kando kidogo. Tunajuanaga kinje nje, sasa tuende kwa bedroom tujuane kindani ndani. Mmefikiria kweli ati maybe it's a bad idea kuwed if hamna pesa ya kufinance your wedding?
Love conquers all.
Buda, maisha sio soap opera. Hizo fala za love conquers all inafanyika kwa movies pekee. The first sign ati marriage haiendi kuwork ni bride and groom kuitisha harambee ya kuifanya. Mkishaoana mtakula nini kwa nyumba? Mtaoana na njaa ama mko suicidal? Na najua mnaenda kuzaa haraka sana, juu mtataka kuteseka peke yenu, mtataka kuongeza mtu mwingine ateseke na nyinyi. Watu wawanaga do ukuwa na watu ika 50 juu wanataka kuona watu wakiteseka na hao, hawataki kusuffer solo. Harusi ni tu ring, si mvalishane hata mkiwa peke yenu, kwa nani atajua?
Wacha tu basi sisi tuchangie.
Kama ni mchango juu ya ugonjwa, hiyo ina make sense, juu hakuna mtu amechagua ugonjwa, lakini harusi ni chaguo lenu. Mnaamua vitu peke yenu, alafu sasa mnapanga kuzifanya na pesa za watu.